The daily challenges, which we continue to resolve day by day with the help of national government, development partners, and non-state actors.
Naam, katika kaunti unayotoka unadhani kwamba serikali ya kaunti yako kwa sasa ipo ngangari na imejihami vya kutosha katika kukabiliana na virusi hivi au la? Nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma rafa na bila shaka hapa studioni itakuwa naendelea kusoma. Tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba kufuatia amri ya serikali kuzika walioaga dunia kabla ya masaa 48 kuisha, waumini wa kanisa la Legio Maria hii leo watazika mwenda zake Papa Romanus Ong'ombe katika makao takatifu ya Jerusalem, eneo bunge la Suna Mashariki, kaunti ya Migori.
Hii nyoa, hii nyoa chini.
If such a person of that status the demise, what we do first is to make an urgent meeting and choose one who is going to oversee the service there later. If it is not concluded there later, or we do the other or required or the other required process to choose another leader. But this time it was concluded. It is not a church doctrine, but you see, oh, the church cannot defy the order which is coming from the president's office.
Naam, bila shaka mtazamaji, kumbuka hii ni Shina la Upeo. Kwa sasa tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi kutoka kaunti tofauti tofauti. Usibanduke, kumbuka sasa hivi tunakupeperusha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Endelea kufuatilia taarifa hizi kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya, vile vile mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya, kwenye Twitter @TV47KE, hashtag Shina la Upeo. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
When we first heard that Kenya had actually announced the first case of coronavirus, I'm sure majority of us panicked and we were all asking ourselves, what are we going to do? And finally, this thing is here with us. I'm sure even today, as these numbers continue to increase, we are worried as a nation. But the message of hope that I have for all of us is that this is just one of those moments that we will be looking back in some time in our history, and we'll be able to look back and celebrate how we managed to actually deal with this situation. To those who are actually in employment, I'm sure and I feel your concern about whether your job is still safe, whether you still have that particular job. I've heard and I've read of several media houses, several companies that have even had to take pay cuts. I think this is that particular moment when we need to actually be open-minded, ready for anything as long as it is going to help sustain and keep all of us going on. Now, for those who are in various businesses trying to keep up with what they've been doing and keeping up the Kenyan spirit, the good news is that here at TV47, we also celebrate and feel you. And that is why we've given out an opportunity even for free advertising so that you're able to still keep the name of your brand and also tell your people what you're doing to actually roll back the cases of coronavirus. I know you've been told to stay home. I know you've been told to keep social distancing. Some of us have really felt that this is not practical, but this is that time when we need to take bold steps and try a little harder to actually follow to the latter what we're being told by the authorities in order to roll back and flatten this particular curve of coronavirus cases. Stay safe, stay home.
More inquiries, please email ads@tv47.co.ke or simply call us on 0748 205 604.
Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya Shina la Upeo. Wizara ya Afya kaunti ya Embu sasa imepewa siku 7 kutekeleza na kuweka mipango kabambe katika kudhibiti kuenea kwa korona. Mara si haba kaunti hii imeangaziwa katika taarifa za upeo wa TV47, huku wawakilishi wodi wakimtaka Gavana Martin Wambora kuwa katika mstari wa mbele wa kupambana na korona. Mwege William na taarifa zaidi.
Kwa mara nyingine swali la vile kaunti ya Embu imejiandaa kukabiliana na janga la korona limeibuka, huku wakilishi wadi wakitoa ilani ya siku 7 kwa maafisa husika katika Wizara ya Afya kutekeleza wajibu wao ipasavyo au sheria kuchukua mkondo wake. Lalama katika kaunti hii zimekuwa si haba hivi majuzi, huku taifa likiendelea kupambana na maradhi ya korona.
Tunawapea around 7 or so days sasa tuone kazi, we want to see them kwa ground sana. So wakikosa sasa we will start calling them. Na tukiita mtu we mambo ikikuwa mabaya we ataenda kurudishwa na makoti huko, sisi hatutataka kujua.
We do not want to see passing a bill, a budget, giving money to address this matter of COVID-19, and then we do not see work happening.
Kizungumza baada ya kupitisha bajeti ya ziada, wakilishi wadi walisema kuwa serikali ya Gavana Martin Wambora haina kisingizio chochote kile kwa sasa, kwani pesa wanazo na pesa za kutosha katika shughuli nzima ya kupambana na janga la korona.
Hatufai kusikia any excuse kutoka kwa mtu yeyote yule kwamba oh, mara hakuna supplementary budget, mara hakuna hii. Hapana.
Kutoka leo kuendelea ndio sasa tunangoja tuone serikali itafanya nini, tuone itanunua nini kupigana na hii ugonjwa, lakini sio kwa maanisha ati hapo mbeleni hawangeweza kununua vifaa ama zile detergents ama sanitizers zile zinatakikana, manake wako na hiyo uwezo.
Wakilishi wadi hao pia walimtaka gavana wa kaunti ya Embu kuwa katika mstari wa mbele wakati huu taifa la Kenya linajitahidi katika kudhibiti kuenea kwa viini vya korona, huku kaunti zaidi zikiandikisha maambukizi.
Ningependa kuuliza governor na timu yake, they have to pull up their socks. What they are doing is not enough for the people of county.
Serikali kiasi imelala, kiasi imelala, lakini tunafikiria sasa kwa sababu tumewapatia pesa leo, leo kuendelea mbele wataweza kununua hizo vitu.
So we want to see a general operation that is addressing every other person, because there's no single person with the life of stone. Even the people living in town have lives to be protected.
Bunge ya Embu iliweza kupitisha zaidi ya bilioni 7 huku Wizara ya Afya ikigawiwa milioni 29 ya kupambana na korona. Mwege William, TV47, Embu.
Nam, tukitoka katika kaunti ya Embu kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo wenyeji katika wadi ya Emsoo eneo la Keiyo Kaskazini kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelalamikia kuhangaishwa na wazee wa nyumba kumi na machifu wa eneo hilo wanapotekeleza amri ya watu kutotoka nje. Baadhi ya waliopigwa na kuachwa na majeraha mwilini wakijitokeza kutaka uhaini unaoendelezwa na maafisa hao kukomeshwa mara moja. Wenyeji wa kijiji cha Emsoo wamelalamikia dhuluma kutoka kwa machifu na wazee wa nyumba kumi huku wakitaka serikali kuwapa chifu anayeogopa laana.
Wenyeji hawa wamekashifu maafisa hao wakidai wamekuwa wakipokea kichapo hata kabla ya kutimia muda wa makataa uliowekwa.
Ilikuwa saa 12 na karibu 40 hapo hivi. Tukakuta hawa nyumba kumi wakaanza kutuchapa. Ndio tukaanza sasa kutoroka.
Ni dikteta ama ni nini? Hauwezi ongea kitu hapa, hauwezi mpinga kitu. Ukisema chenye utasema tu, bora umeenda kinyume na mawazo yake, wewe umekuja kubebwa.
Baadhi yao sasa wamesalia kuuguza majeraha ya kuvunjika baadhi ya viungo vyao vya mwili kutokana na ukatili wa viongozi hao, na licha ya maumivu walionayo, baadhi wamesalia manyumbani kutokana na gharama za juu za huduma za matibabu.
Nyumbani hapo akaniambia nisimame pale. Hapo wakati huo ilikuwa saa 1 na kitu hapo, kitu kama saa 10 ama saa 12 na kitu. Kufika hapo tu sijui chenye alinifanyia, nikastukia tu niko chini. Mkono ikapigwa plaster. Nikaambiwa 90,000 inatakikana na nikashindwa sasa vile nitafanya mchango area tena ni ngumu sana.
Akaniambia ama unataka uende mbele ama nitoe unyeunye. Nikamwambia fanya vile unataka, lakini tu mimi unitetee haki ya simu yangu kwa sababu mimi niko na right ku own my item. Akaniambia enda mahali unajua utoe summon na unipeleke mahali unajua.
Maafisa hao pia wanashutumiwa kwa kuwatia mbaroni na kuwaweka kizimbani wenyeji bila hatia yoyote.
Mimi nimelala sel na uchungu mingi sana kwa sababu ya amenifanyia kinyume na sheria ambaye bado nalia kabisa mpaka saa hizi. Naomba kabisa serikali kama mnatusikia, tubadilishiwe chief mwenye ako anaogopa laana, anaogopa laana kabisa kwa sababu huyu ni mtu mwingine kabisa.
Hata hivyo, naibu wa chifu eneo hilo Paul Kipyego amesema kuwa vijana hao ni washukiwa wakuu wa ujambazi na watakabiliana na wao vilivyo. Naibu kamishna Keiyo Kaskazini Julius Maiyo amesema kuwa wamepata ripoti kinzani na wanafanya uchunguzi kikamilifu. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Naam, tukitoka huko tunafululiza hadi katika kaunti ya Murang'a ambapo katika vita dhidi ya kukabiliana na korona, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ameahidi kujenga chumba cha kuwahudumia wagonjwa mahututi yenye vyumba 35 kwa siku 21 katika hospitali ya rufaa ya Murang'a Level 5. Akiongea na wanahabari alisema huko Murang'a kwamba amesema kuwa wanaopatikana nje bila shughuli wakati wa mchana vilevile wanafaa kuchukuliwa hatua.
Tumeanza ujenzi wa wadi mpya, wing mpya ya ICU. Hiyo wing itakuwa na vitanda 35 na hiyo ndio itakuwa ICU ile kubwa kabisa katika upande huu. Ile nyingine kubwa ambayo itakuwa zaidi kidogo ni ya Kenyatta Hospital, na tumesema tunaijenga na siku 21. Tangu tumeanza siku 3 sasa, mawe inaanza kuinuliwa kesho na siku 21 itakuwa imeisha. Waathiriwa aidha ni wa hapa katika kaunti yetu au neighboring counties wanapata fursa na nafasi ya kuhudumiwa kwa dharura kupitia kwa ICU, kwamba Wakenya wote sasa wamerudi kwa urban centers, kwa sababu inakaa ni kama wako kwa watu wanafikiria ni kama wako kwa holiday. Ile muda ambayo watu wengine wanayo, kwa sababu hakuna kazi, kwa sababu watoto wako shule, kwa hivyo wazazi na watoto wote wako shule. Sasa ile muda ambayo imerudi kwa watu wengi nchini Kenya, hapa Murang'a na kwingineko, ni watu wako kwa holiday. Na watu wa, mimi ningependa serikali tuanze shughuli na tuanze hata na hapa. Yeyote ambaye ako mtaani lazima apeane ni sababu gani ako mtaani. Useme we unafanyia biashara hapa na utoe leseni, wala sivyo yeyote ambaye analandaranda town apelekwe isolation, kwa sababu watu wanatoka manyumbani, wanatoka na watoto wao wote wanakuja town. Hii shida hata tukipeana masks gapi.
Naam, kutoka kaunti ya Murang'a kwa sasa tunaelekea hadi katika maeneo ya Vihiga ambapo wakazi wa eneo la Chandumba katika kaunti ya Vihiga wanalalamikia ongezeko la wizi. Hii ni baada ya ongezeko ya agizo la kutotoka nje kutolewa na serikali.
Chandumba imekuwa chini sana. Chandumba hakuna hauwezi fanya maendeleo. Wizi wamekuwa wengi, ni hasa sana ni watoto wadogo vijana ndio wanasumbua Chandumba.
Vijana wanatusumbua kila mara, kuku zinapotea kila wakati, tunashindwa usalama wetu uko wapi? Mpaka raia imeanza kuchukua jukumu ya kufuatana na hawa watu.
Chandumba hata unaogopesha kuleta mali hata kwa duka, huwezi fanya biashara sababu ya hawa watoto wana nini, sababu hawa watoto wanasumbua sumbua Chandumba.
Sisi tunataka serikali yetu ya Kenya itusaidie Vihiga County na kwa mpaka ya Kakamega County.
Kwa sababu hawa watoto wanatoka Kakamega County na wengine wanatoka Vihiga County. Tunashindwa ni nini inaendelea huku, tunakimbilia nani?
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, mie sina la ziada, ila nitakuwa natia kikomo kwenye Shina la Upeo. Kwa taarifa zaidi tupatane mwendo wa saa 1. Nimekuwa mwanahabari wako Paul Kirobi, na ambaye amekuwa akitafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Usibanduke, endelea kutazama TV47. Kuna vipindi maalum na vipindi vya kuelimisha kabisa. Asante.